Sasa mi sikuwa ninajua mke wake, lakini nilijua ako na bibi, but hakuwa ameniambia kama ako na bibi.
Huyu ananiharibia huyu.
Okay. Sasa wewe ulikuwa ulipata mimba, si ni kweli? Na ukamwambia uko na mimba.
Nimepata mimba, niko na mimba na nikamwambia niko na mimba. Aliniambia nitoe hiyo mimba. Mimi nikamwambia sitatoa hiyo mimba. The moment nilisema sitatoa hiyo mimba, yeye akanipoison. The moment alinipoison, alikuwa anataka aniue mimi na mtoto.
Huyu anaongea nini huyu? Huh?
Ati
Yeah.
Anaongea nini?
akakupoison.
Alinipoison, aliniwekea poison.
Nini?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, now najua tuko hapa in the reunion show and I want us to subscribe. We have been doing a good job. Subscribe and like this video. And of course, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Nataka usalimie angels pale, waeleze jina.
How are you? I'm Fred.
Fred.
Baba Sam.
Baba Sam.
Yeah.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
You wanted to add something?
Yeah.
Uh-huh.
This is my wife.
Okay.
Yeah, Mama Sam.
Mama Sam.
Yeah.
Ah, hadi umesmile.
Yeah.
That's beautiful.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
Hi. I'm Samantha, Mama Sam, her wife.
Okay. Wife.
Mm.
Nyi mnapendana.
Yeah.
Mna introduceana.
Yeah,
Okay.
Yeah.
nampenda.
Okay.
Yeah.
Mumekuwa kwa mahusiano kwa muda mgani?
For 15 years. Yeah.
Yeah.
Okay.
Na tumebarikiwa, tuko na watoto wanne.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hey. And mzee, you are very proud of your family, eh? Hadi unatuambia tu.
Yeah. Yeah. So Sam ndio first born.
Okay.
Yeah.
Maisha imekuwa aje?
Mm.
Tuko salama. Yeah.
Challenges hapa na pale, but we are trying.
Okay. Na naona mapenzi yenyu bado iko.
Yeah. Unajua. Yeah, we can say we are trying.
Oh, it's trying.
Yeah. Iko, unaelewa challenges hazikosangi hapa na pale, but we keep fighting.
Okay. Because mi nasikia ni kama kwako mapenzi imeenda chini, lakini kwa mzee anasema mambo imenoga.
Yeah, day at a time.
Mambo iko sawa kwangu.
Yeah, wanawake tunakuanga na ile sixth sense, so we can sense when things are not very much okay.
Okay. Okay. Ah.
Yeah.
So when things are not gelling in your home, you usually know.
Yeah. I'm the woman in the house, so lazima nijue if there's something wrong.
Yes. Okay.
Yeah.
Na sasa, do you know kama kuna something wrong?
You can only guess and do your research pole pole hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Si unajua wanasemanga wanawake ni FBI. Yeah.
Ni wanoma hata kuliko the real ones.
Yeah.
Yeah.
We know how to do our work.
Yes.
Yeah.
Yes, and mimi nashukuru sana because I know I called you na nikakwambia I needed you to show up here na ukuje na mzee wako, si ni kweli?
Yeah.
Yes. Na nikakwambia vile usimwambie exactly what we are coming here to do.
Mm.
Ulikuwa ulimwambia nini sasa?
Nilimwambia tu nataka anipeleke mahali. It's been long since tutoke mimi na yeye, so I had to find a way.
Okay. Okay.
Kamwambia kuna mahali nataka anipeleke and luckily enough akukataa.
Okay.
Yeah, leo na leo pia inakuanga siku yake ya off, so akakubali.
Yeah.
Mm.
Mzee anaona ni kama unashangaa. Unashangaa tunaongea nini?
Aliniambia iko mahali anaenda, aliniambia jana. Jana nikitoka job, nikaingia akamwambia leo niko off, kesho nitakuwa off.
Okay. Yes.
Na akaniambia akaweka chakula kwa meza tukakula vizuri na watoto.
Yeah.
Ile time ya kwenda kulala akaniambia, "Papa Sam, iko kitu nataka nikwambie."
Yeah.
Nikamwambia, "You just tell me." Akaniambia kesho nimsindikize anaenda kuona rafiki yake. Sasa ndio tukaamuka asubuhi, kapika chai tukakunywa. Nikamwambia basi ni saa ngapi nataka tutoke? Akaniambia ataniambia. Kidogo akanipigia simu, nilikuwa nimetoka kidogo, akaniambia rudi. Nikamwambia hapana, sijaenda mbali, niko around.
Yeah.
Akaniambia sasa ako ready tutoke.
Okay.
Ndio sasa tumekuja hivi na tumekuwa sasa, ndio nataka aniambie sasa tumemfikisha venye nilikuwa na aliniambia nimlete.
Okay.
Yeah.
Mimi ndo rafiki ambaye alikuambia mtakuja kuona, lakini wewe ukiangalia hapa kuna mtu mwingine unajua?
Yeah. Hapana.
Sijui Musa, nimekuwa leo ndio nimekuona.
Aha.
Yeah, hata wengine ni wageni.
Yeah. Okay.
Yeah, huyu mwingine sijai muona mimi.
Ah, okay.
Yeah. Yeah, hata nimeshangaa ni nini? Yeah, marafiki yake sasa.
Acha atusalimie. Hi.
Hi.
Waambie jina.
Hi, my name is Felistas Anita. Nimekuja huku leo. Nimekuja kuona my sweetheart wangu.
Umekuja kuona sweetheart wako.
Yeah.
Okay. So sweetheart wako ni ako hapa leo?
Ako hapa leo. Ndio sasa nimekuja kumface.
Okay. Ni mgani?
Anaitwa Alfred.
Anaitwa Fred.
Yeah.
Okay.
Yes.
This man who is sitting here.
This man is here. Yes. He's my boyfriend.
He's your boyfriend.
Yes. We have been dating about 2 years. About 2 years, yes.
2 years. Okay.
And I end up pregnant of 3 years. Of 3 months.
Ati? Ati nini?
Niko na mimba yake ya miezi 3, ya miezi 3.
Uko na mimba ya Fred ya miezi 3.
Niko na mimba yake sasa ndio nimekuja kujua leo.
Mimi Fred. I don't know what is it.
Niko na mimba yake.
Mimi simjui.
Niko na mimba ya Alfred.
Eh? Mimi Fred.
Alfred. Yeah.
Mimi.
Yeah.
I don't know you.
Tunajuana, ninajuana na yeye na niko na mimba yake.
Mama Sam. Nani huyo?
Ah, relax. We labda we unielezee.
Mimi simjui.
Haezi sema anakujua kama akujui.
Hata anajua aje? Ametoka all of the way mpaka hapa na wewe unataka.
No. Is she mad?
No, no, no. I don't know him. Ha? Huyu nani sasa?
You must know her.
You know.
Eh?
Felistas,
Wewe.
Yeah.
unasema huyu ni mtu wako.
Mimi
Huyu ni mtu wangu.
Mumekuwa pamoja for 2 years.
Tumekuwa pamoja for 2 years.
Na uko pregnant for
we.
Na niko, yeah.
him.
Yeah. Niko na mimba yake.
Ya miezi 3.
Ya miezi 3.
Na anasema akujui.
Na anasema anijui, sasa sijui ananiruka nini na ni kitu anajua. Anajua. Sasa nimekuja kujua leo.
Mama Sam. Mama Sam.
Kama ananipenda
No, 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 no,
Huyu nani huyu?
ama anipendi.
no, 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 no.
Yes.
No, wacha kuniharibia familia. Eh?
Sikuharibi, ninaongea kitu ninajua.
Leo niko off, nataka nikae na bibi yangu, alafu naanza kuniletea maneno hapa.
Seriously?
Si ulinipigia simu ukaniambia tukutane leo?
Eh? Nikakupigia simu aje? Mimi.
Alinipigia simu, ulinipigia simu Alfred ukaniambia tukunje tukutane hapa kwa sababu mimi niko na mimba yako.
Mimi. Mimi. Say the truth, hapana. Mimi sikujui. Mimi.
Hiyo hauwezi ruka sababu mimi niko na mimba yako.
Eh? Mimba yangu mimi na wewe.
Tumekaa yeah, unanijua, ananijua vizuri, anaruka kesi.
Mimi sikujui. Mama Sam. Eh? Wewe ulikuwa unajua hiyo maneno alileta, mimi sijui.
Okay. Ananijua kwa sababu mimi niko na
Ni nini anasema?
How am I supposed
mimba yake na
Eh?
to know chenye ameleta hapa?
Eh?
How am I supposed to know if she's pregnant?
Eh?
Was I even there?
No, no, me I don't know.
Was I present?
Eh?
You two know each other.
Huh? Madam, mimi tulichana naye wapi?
So how am I supposed to know if she's pregnant?
Huyu ni bibi yangu, tumekaa naye for 15 years. Eh? Since 2010. Mama Sam.
Hakuniambia kama ako na bibi.
Hii miaka yote tumekaa naye, tumezaa watoto wanne.
Hakuniambia kama ako na bibi.
Ngoja.
Umenisikia?
Hakuniambia kama ako na bibi.
Haukujua ako na mke?
Mimi sikujua na wala yeye hakuniambia kitu kama hiyo.
Hiyo miaka 2 wewe umekuwa na yeye hakukwambia ako na mke?
Mimi hakuniambia kama ako na mke.
So ulijua aje?
Nilijua sasa mimi ndio niko na mke, lakini aliniambia tukutane hapa leo.
Wewe uli find out aje ako na mke? Si ulijua baadaye ako na mke, si ni kweli?
Nilikuja kujua baadaye, but alikuwa amenificha.
Okay. Alikuwa amekudanganya.
Mimi alifanya hivi juu ili mimi nijue ako na mke. Alikuja akanitembelea na akaacha simu hapo. Na mimi nikachukua hiyo simu, nikachukua namba ya sasa ya mke wake.
Mke wake. Okay.
Sasa mimi sikuwa ninajua mke wake, lakini nilijua ako na bibi, but hakuwa ameniambia kama ako na bibi.
Huyu ananiharibia huyu.
Okay. Sasa wewe ulipata mimba, si ni kweli? Na ukamwambia uko na mimba.
Nimepata mimba, niko na mimba. Na nikamwambia niko na mimba. The moment nilimwambia niko na mimba, aliruka akaniambia the moment alirealize mimi niko na mimba yake, aliniambia nitoe hiyo mimba. Mimi nikamwambia sitatoa hiyo mimba. The moment nilisema sitatoa hiyo mimba, yeye akanipoison. The moment alinipoison, alikuwa anataka aniue mimi na mtoto.
Huyu anaongea nini huyu? Huh?
Ati
Yeah.
Anaongea nini?
akakupoison.
Alinipoison, aliniwekea poison.
Mimi.
Alikuwa anataka kuniua tena mimi nini achukue life yangu na ya mtoto, which is not good.
So you told him uko na mimba, yeye akakwambia utoe mimba, ukakataa.
Mimi nilikataa,
Venye ulikataa akaamua na kupoison.
Akachukua hatua ya kunipoison.
So wewe ulijua aje anakupoison wewe na mtoto wako?
Mimi niliambiwa mahali nilikuwa na daktari anataka kunipoison.
Huyu nini anaongea huyu?
Daktari alikuambia kwani ulijua aje anakupoison?
Nilikuwa hospitali. The moment aliniambia hivyo, mimi nilienda hospitali.
Okay.
The moment nilienda hospitali, ndio huyu naye akakunja Akasema anakuja kuniona. Siku ile badala akunja anione, akikuwa anakunja na dawa ya kunipoison. Sasa akaonekana. Sasa na mimi nikajua na nikakataa, na mimi nikamwambia siwezi toa mimba yangu kwa sababu mimi sitaki kufa nikiwa na mtoto wangu.
So ulikataa kutoa mimba, akaamua atakupoison.
Akaamua atanipoison.
Na hii mambo yote ni daktari alikuambia?
Daktari ndio alikuwa ameniambia huyu alichukua hatua ya kutaka kunipoison.
Okay.
Njuu anakataa mimba, anataka tu niitoe nikae sina na mimba ni yake.
Did you try to poison this lady?
No, I don't know. Huh? Madam, mimi nakujua kweli?
Unanijua?
Hapana, hapana, mimi sikujui.
My baby, my baby.
We, hakuna.
Unanijua, unanijua my darling.
Unanijua hata hapana, hapana, wacha kuniharibia familia wewe.
Ananijua, ananiruka, ananiruka kabisa. Aki ananiruka.
Na hata sijui nani alikuleta hapa. Mimi sijui.
Tuongee ukweli, nini, friend, tuongee ukweli.
Hapana. Hakuna. Mimi bibi yangu ndio huyo hapa.
Unaniruka kabisa. Unanijua kabisa.
Muulize hata nafika nimeilala nje. Mama Sam, nimeilala nje.
Let me tell you, nimesema hiyo si thibitisho tosha ati kama uko na mtu nje ama kama hauna.
Yeah? Nimeilala nje. Hakuna. Sio
Yeah.
Kulala nje si lazima ukuwe na mtu huko nje ama si kumaanisha hauna mtu.
wakati naendaga wakati tukienda nje zinakwambia leo tunaenda mahali fulani. Yeah?
Haijalishi.
Yeah? Mpaka nakupigia simu tunakaa na huyu saa ngapi?
Haijalishi. Let me tell you something.
Huyo mimi simjui.
You are not even smart enough to balance us.
Yeah?
If at all, now by the way, young lady, I pity you. I pity you. Sasa unadhani umepata ati na mimba nayo ulishika ya nini nikuulize?
No. Yeah?
If at all you know you are dating someone's husband, then you go ahead, unashika mimba.
Alikuja kuniambia baadaye.
Oh, you think hata sasa ukishika mimba sasa ndio sasa umeshika mizizi huko ni nini? Nikwambie, niko na watoto hao wanne na yeye. Na usidhania you are perfect. If he did the same to me, he can also do that to you.
Mama Sam, Mama Sam.
Usiniite.
Huyu simjui mimi, asinilete, hapana, hapana.
Usiniite. Usiniite.
We, ndaweza kasirika na wewe na ndaweza kunyarosa.
Juu si nikiangalia vizuri sioni kama huyu msichana ni mwenda wazimu.
Wacha kulete, wacha kuniharibia. Hapana, huyu ananiharibia.
No.
Mimi tangu lini nimekaa na huyu msichana hata simjui, eh? We muda hata nikuulize.
So kumbe hizi vituko zote zimekuwa kwa nyumba.
Nikuulize. Eh?
Mara I should have known what you were doing.
Hakuna, hakuna huyu ananiharibia.
Watoto kufukuzwa shule, shopping imepungua.
Hapana, hapana.
So kuna penye ulikuwa unaelekeza.
Hapana. Nilikuambia aje?
Well,
Nilikuambia wakati nilichukua pesa, si nilikuja na kupanga vizuri sana.
No, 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 no.
Nikakwambia hii pelekea.
Imagine I've been patient enough na kuvumilia.
Eh? Hapana, huyu ananiharibia. Mama Sam. Mama Sam, mara ngapi nakuja kwa nyumba?
so he has amekata budget ya
Eh?
Yeah.
familia.
Eh?
And I've been patient enough.
So let me ask, wewe
Hakuna.
Like a good wife.
huyu mzee amekuwa akikuprovidea?
Eh?
Kabisa, ameniletea shopping, hata amenilipia nyumba.
Hakuna. Mama Sam, sina nakuletea shopping mimi.
Nimelipiwa nyumba na nimefanyiwa shopping.
Okay. Okay. So
Hata siku ya Valentine alikuja akaniletea maua na akanibaia nguo.
Ai.
Actually
hey.
Wow.
tulienda kutembea.
Okay.
Tulienda kutembea Afro Sayari
Did you even notice hiyo siku ilikuwa Valentine?
Hiyo siku Mama Sam, si nilikuja na nguo.
tukiwa na yeye alinipeleka huko.
Okay.
Si nilikuletea mpaka maua.
Huwa ananipea kila kitu huyu.
Eh? Sasa nilikuwa nimejikata mara mbili nikaenda kwake na nikakuja na nilikuwa kwa nyumba na yeye. Eh?
You cannot be asking me that.
Hebu kumbuka Valentine Days.
Hapo penye ulijikata, wewe mwenyewe ndio unafaa kujua penye ulijibalansia.
Nilijikata na tulikuwa na wewe kwa nyumba hiyo Valentine Day.
Kazi ni mingi, masaa ni machache.
Eh? Eh?
Yeah.
Penye unaendanga, masaa gani unaendanga, that's up to you.
Eh? Mimi simu hiyo
Because this lady is saying hadi umekuwa ukimlipia rent ya kwake.
Ya nyumba.
lete, hebu alete, hebu hakuna, mimi sijailipa hata simujui mimi.
Ananilipia nyumba, anakuanga ananilipia rent ya nyumba na hadi analalanga hapo.
Sasa kama mimi kwangu ndio nalipanga rent.
Nalalanga na yeye hapo.
Tunalala na wewe lini?
Unalalanga hapo kwa nyumba yangu.
Mimi Mama Sam nimeilala nje.
Amenilipia rent huyu na amekunja na shopping.
Eh? Nalala na wewe kwani? Eh?
Yeah. Okay.
Hizo vitu na mimi
Hapana, huyu ananiharibia. Mimi hata simujui.
So kila siku penye
ameniletea na
Eh?
unalalanga nje unataka
ananipenda, ananipenda, ananipenda
Naendanga kazi, naenda kazi.
unalala hapo.
kabisa.
Oh.
Okay, mom.
Eh? Tunaenda kazi.
Ananipenda kabisa, ni kuniruka ananiruka.
Hakuna, tunaendanga kazi, tukienda nje sinakwambia.
Okay. Ngoja kwanza.
Eh?
Na uko na guts, una confess aje mwanaume anakupenda?
So ana
Jipende kwanza mami.
Eh?
Wewe jua unasema anakupenda.
Jipende. Sikatai. Wacha kusema anakupenda kabisa, if at all he loved you. Wacha nikwambie, angetoa huyo mwenye ako kwa nyumba akupeleke wewe.
No.
Sasa hapo penye uko na confidence sana pia wewe ukisema he loves me. Hata unatoa hizo na ukashika hadi mimba.
Niko na confidence kabisa kwa sababu ananipenda na mimi niko na mimba yake.
Lakini
Mama Sam, huyu ni nini mbaya na yeye?
Siwezi kuwa na mimba yake akiwa anipendi na akiwa mimi
Na
Eh?
simupendi.
usiniulize nini mbaya na
Yeah.
Ni nini mbaya na huyu mwanamke?
yeye, juu wewe ndio mnajuana.
Hebu tukue na conversation moja, tukue na conversation moja.
Eh?
So wewe mnapendana na huyu mzee, anakufanyia kila kitu, lakini mambo iligeuka wakati ali
Ananifanyia kila kitu kwa nyumba. Mambo ilingeuka wakati alikataa mimba, akasema si yake na akataka kunipoison.
Yeah. Yes.
Yes. Hapo sasa ndio sasa ile mahali nilienda hospitali kwa daktari akaniambia huyu anataka kunipoison.
Akataka ama alikupoison. Si ulisema ulienda hospitali ukaambiwa umepoisoniwa?
Sasa hapo ndio huyu akaanza sasa kufungua kuleta hiyo mahitaji, but alikuwa analeta mahitaji kwa sababu anataka aniue na auwe mtoto.
Okay. So yeye hataki wewe ukiwa na mtoto.
Hataki nikae na mtoto, ananiambia tu nitoe tukae hivyo.
Okay.
Na bado unasema anakupenda, si ndio?
Tukae hivyo, niue mtoto tukae hivyo.
Na bado unasema anakupenda. Uko na confidence ukisema anakupenda.
Ananipenda.
Unafanya nini kwa maisha ya young lady? Make sure in this life at least you are independent. Unaona hizo vituko zote zenye unatuletea mtoto sijui nini. The first thing you should know, the moment umeamua kupata mimba ya mume wa mtu, chances hata si 50-50, ni 90-10. 90% utaachiwa huyo mtoto ule. Yeah, you should have known that.
Mama Sam.
Na usiniite.
Mama Sam.
Sikatai, lakini yeye wakati
Ngoja.
For you.
alijua niko na mimba, kwa sababu alikuwa anajua niko nayo, alichukua hatua ya kunipoison aniue, ili ni kama alikuwa ananiua sasa, ni kama tuachane kabisa, ili bibi asikunje kunjua.
Lakini
Lakini sasa nilishindwa kwa nini sasa nimekunja hapa tuface na mke wake.
wewe umekuja hapa uambie mke wake ukweli. Yeah.
Sasa nimwambie venye bwana yake ile pesa alikuwa nini afanya aleti mahitaji kwa nyumba zilikuwa zinakunja kwangu.
Yeah. Okay.
Sasa nakunja kuconfess kwa bibi yake.
Kwa bibi yake. Lakini unakuja when it's too late, wakati mambo inaenda mrama kwako.
Mambo sasa nayo imeharibika kwangu, ashaniharibu na anasha ni poison, which is not good.
Yeah.
Na anasema
So right now,
Are you still pregnant?
ananipenda. Yeah, I'm pregnant already.
you're pregnant is
But
You survived and the baby
okay.
yeah, it is okay because
survived.
Okay.
alikuwa anataka kunipoison but nini mission zake zikafail.
Okay. So mtoto bado ako sawa.
Mimi nikasema yeah, mtoto wangu bado wako sawa.
Okay. Yeah. But you are disappointed with this man.
Yes. But niko disappointed kwa nini alikuwa anataka kunipoison na mimba ni yake.
Hiyo
Okay.
Yes.
Mama Sam.
Can he at least explain to us what is happening?
Huyu anaongea vitu yenye hata sieleweki.
No, explain yourself like a proper grown up.
Eh? Hakuna mimi hata no.
What is happening?
Simujui. Eh? I don't know him.
Juu hizi haziwezi kwa hadithi za hekaya za Abunuwasi.
Eh? Huh?
No, I need an answer and I need to know why.
Huh? So nakupeanza na
Despite, usiniambie hivyo. I need an answer and I need to know why.
Mama Sam. Eh?
Juu wacha
Mama Sam, wacha nikuambie. Unajua wanawake wa siku hizi, eh? Unaona vile wanasumbua, unaona sasa huyu anakuja kwangu kuniharibia ati hiyo namba alitoa wapi? Eh? Ati eh?
A very nice question. Alitoa wapi?
Eh?
Juu surely, I am sure sijaweka namba yangu mahali kwa post kama ya mganga.
Alisema eh? Eh?
I'm sure.
Sasa na wewe nikuulize madamu, mimi mara ya kwanza mimi niona wapi?
I'm sure. Na the only place, madam, ulitoa wapi namba yangu?
Mimi nimekuona leo.
Alikuja kwa nyumba yangu, alikuja kwa nyumba yangu na simu ikapikwa.
Mimi nimekuona leo. Huh?
Sasa hiyo simu ikapikwa, nilipata ni jina yako Mama Sam, nilipata ni jina ya Mama Sam na mimi nikaichukua. Yes, nikaichukua sasa na nikasema tutakunja tupatane na Mama Sam ili nimwambie kila kitu kilikuwa kinaendelea.
Okay.
Umesema umemjua for how long?
2 years.
2 years.
Yeah.
Tuya.
So in a week you lala kwako mara ngapi?
No.
In a week analalanga kama 3 days.
Use your brain.
Yes, analalanga.
Hizo siku zingine 4 anaendanga wapi? Tumia akili pia wewe.
Simi sijui anaendanga wapi kwa sababu hizo 3 days ndio anakunjanga kwangu.
Tumia akili. Tumia akili.
Hizo ndio
Mimi
Unasema unapendwa na bado I think unafikiria na kitu ingine lakini
anakunjanga kwangu.
hapana.
utumii hapa kufikiria.
Mimi sina huyu
Oh, you at least umeadmit you do not think.
Sifikiri, hapana, sifikiri.
You two make a perfect
ati
Ninaongea ukweli, analalanga kwangu
couple, a perfect pair. You do not
hakuna
3 days.
think.
unaongea ukweli nakujaga kwako mimi. Mimi nakuja kwako.
Analalanga kwangu.
Hata najua hata sikujui nakuja aje kwa mtu wenye sijui.
Si umenilipia renti, si umelipia renti na ukaniletea shopping.
Eh? Lenti nakulipia aje? Nakulipia aje? Nakulipia aje?
Mimi nyumba sijalipa, huyu ndio analipanga nyumba.
Eh? Eh?
Yeah.
Na kuambia kitu ya ukweli, huyu ndio analipa nyumba na ananiletea shopping.
Nalipa mimi. Mama Sam.
Yeah.
Yes.
Hiyo Mama Sam, eh?
Don't even call me. Nini, ongea na msichana wako, usiniite juu sikuangi hapo.
Eh? Mama Sam. Si mpaka nikuite
Malizana na yeye kwanza uniambie, apart from being very irresponsible.
wewe ukisema wewe unapigwa simu na mtu yoyote anakuambia ati tuwe mkutane naye na unakubali.
No. Nani ndio nakwambia, apart from being very irresponsible, pia umekuwa muuaji.
Mbona kuniambia? Eh? Mbona kuniambia kama mtu amekupigia simu? Mbona kuniambia mtu amekupigia simu?
You've been watching too much, too many movies.
No, ungeniambia. Eh?
Umekuwa hadi muuaji.
Mbona jana wakati nilikwambia niko off leo. Mbona kuniambia baby? Uniulize baby. Yuko mtu amenipigia simu ananiambia ABCD.
Baby for who?
Eh?
Baby for who?
Hata uniambia alafu hiyo maneno tu short unakuja kuniaibisha kwa rafiki yako hapa.
Ah, you think you deserve respect?
No, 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 no. Ah, no, no Mama Sam, huyu simujui. Eh?
Hatununuangi respect kwa soko.
Huyu simujui mimi.
You earn it.
You earn it.
Ati bibi yako amekuja kukuaibisha kwa rafiki yake hapa.
Nani anaibisha by the way mwenzake? Umenihumiliate by the way in the first place cheating. Umenihumiliate enough.
No. Huyu
The first day you decided to cheat and cheat irresponsibly, umenihumiliate.
Sasa unatia msichana wenyewe mimba, alafu unaenda to an extent of poisoning her. Ndo mimba itoke.
Anaongea hata sijui, anaongea Sijui.
gani? He's irresponsible and he's also
Ni nini ambayo siletangi kwa nyumba?
Murderer.
Nini ambayo siletangi kwa nyumba? Nini siletangi kwa nyumba? Jana nilikwambia aje?
Nilikuwa navaa kwetu. Nilikuwa nakula.
Ulikuwa unakula lakini
unajua maana ya kuwa na mume ni kusema nini?
Najua wakati hii miaka yote,
hii kitu imekuwa on the rocks for the past 5 years.
Na wewe ndio unapeaga ATM yangu na kuambia enda toa pesa fulani hivi ukuje.
Kuiweka pamoja. Najaribu kukuongelesha. Mume wangu, tukae chini tuelewane. Ni nini hicho chenye kimepungua inafanya unalala nje, inafanya kazi ya nje imekuwa mingi sana. Juu definitely vitu zikianza kuchange, nimekuambia wanawake tunakuanga na the sixth sense. Lazima utajua hapa kuna kasoro. Mtu achangingi tu hivyo all of a sudden. And as a good wife, kama mke ambaye ni submissive, nikakaa chini, nimekuita mara ngapi nikakwambia tuongelele, tujue shida iko wapi. Mambo sasa badala it's getting from bad to worse.
Jana si nikwambia leo niko off.
Watoto hawajai fukuzwa shule. Wacha maneno mingi.
Hiyo issue yote nikwambia ulete leo tuongee.
Watoto hawajai fukuzwa shule.
Nilikwambia aje jana? No.
Na sasa tuongee tusuluhishe nini?
Juu
Sasa mzigo ishakuwa huu ni watano ama hata tujui uko na wangapi wengine huko nje.
mimi usimjui watano aje. Mimi nikilala nje sina kupianga simu. Nakwambia leo sikuji, usinihesabu. Nakwambia umepikia
And I'm telling you I'm not stupid enough ati juu umelala nje sasa na assume ulikuwa kazi.
Ni kazi.
Ni kazi.
Chuzi wakati tulikuwa na wakati tulikuwa na Mike, sina Mike rafiki yangu, hata nimpigie simu saa hii.
Ni kazi. Unajua hata mimi naweza enda hiyo kazi usiku.
Si tulikuwa naye mkutano. Nikakwambia mama, nilikwambia mama Sam, tuko mkutano, nitamaliza late siwezi kuja. Tuko na Mike. Mpaka nikapigia Mike simu, Mike si alikupigia. Wakati nilipigia mkaongea na Mike, akwambia usidhani nimeenda mahali nyingine, niko hapo.
Okay.
Alafu nakuja huyu anakuja kusema naranga kwake mimi.
Nimekujua.
Mimi hapana, mimi hata simujui. Tumekaa naye for 15 years. For 15 years tumekaa naye.
In short, huyu haujai muona kwa maisha yako.
Sijai muona, hata simujui, hata sijui nini amekuja kufanya hapa. Mimi hata simujui.
Okay.
Mimi unajua nikikupata nitaweza kukanyaga na gari wewe.
And you have
Mimi sikujui, mimi nitaweza wewe. No.
Very bad taste.
Nitaweza wewe utoke kwa nyumba yangu.
Very bad taste.
Sitaki kuona, sitaki. Sitaki kuona hapa.
You have bad taste.
Sitaki kuona hapa kabisa. Utoke kabisa, sitaki kuona.
So huyu amekuja kuharibu ndoa yako.
Amekuja kuniharibia.
Wewe umekuja kuharibu ndoa ya wenyewe.
Amekuja kuniharibia ndoa.
Mimi sikukuja kuharibu ndoa ya wenyewe kwa sababu hapo awali hakuwa ameniambia kama ako na bibi.
Hii muda yote Mama Sam, tumeikosana naye. Umenisikia?
Mimi ndio nilifanya uchunguzi nikachukua namba akiwa ametoka ameenda kuonga kwa bavu, kwa sababu alikuwa kwa nyumba yangu. Hakuwa amenielezea hii mambo, but mimi nikasikia simu inalia. The time simu inalia, yeye ameenda kuonga.
Sasa niulize, ni sawa ulichukua namba ya Mama Sam na ni sawa amekuja hapa. Sasa wewe huyu unamuona kama bwana yako ama unamuona kama bwana ya huyu mama? Kwa sababu he is not your husband.
Hebu muulize, umeuliza vizuri.
Ako na familia yake.
Unaniona?
Ye, ninamuona kama kwa sababu niko na mimba yake Na ananiambia sasa, hiyo inafanya sasa nione kama si bwana yangu, ni kwa sababu anataka kunipoison aniue kama mimi na mtoto.
Sasa huu ni question. Mimi.
Okay.
Na hiyo si kitu poa.
Hiyo ndo kitu inakuuma.
Hiyo ndio kitu inaniuma na ndio maana nimekunja hapo ni mumiti yeye na bibi yake. Sasa nijue way forward ni aje.
Way forward gani? Mahali mlipata mimba, hapo ndio mnafaa kusuluhisha nyinyi wawili. Why should you involve me?
It is better
Si ukipata mimba,
nikuambie mahali pesa zilikuwa zinaenda. It is better nikuinform nikuambie mahali pesa zilikuwa zinaenda.
Young lady, I'm working.
Huyu
I'm working for your information. So hiyo kujigamba ati mahali pesa zilikuwa, he can even give you the whole amount. I'm working.
It is basi haumtaki, basi ni wangu akuje.
Wacha kuniharibia familia.
Akuja tukae na yeye. Alfred akunje tukae na yeye basi, kwa sababu mishoni zake zimefaili zenye alikuwa anataka tu ni nini, nitoe mimba.
Hapana.
Siliveli na nikamwambia nilijua ulikuwa unataka kuniua na unini na uwe mtoto.
Yes. Yeah.
Sasa akakuja tukaongea tena tukaelewana. Now we are together.
So akuja ukae na yeye kwa sababu
Yeah. Yes, now
Also your
mke wake hamtaki.
we are together.
No, I don't know.
Tushaongea, yeah. Tushaongea kwa sababu tukasikizana, akaniambia
Sijui ni unaongea huyu hata sijui.
So mzee, wewe kusema ukweli, because this is a very serious case, okay?
Mimi yeah? Yeah?
Na wewe umekaa hapo unadanganya mbele ya mke wako.
Mimi sidanganyi.
Ulikuwa unajaribu kucover up ndio mke wako asiaijua ulikuwa unatoka nje ya ndoa, si ni kweli?
Mimi sijai toka nje ya ndoa tangu muulize bibi ya kwa my dear baby, nakuuliza aje?
And when I don't know. I don't know. And such a desperate case ati anasema nimwachie ati my friend, get a life.
Eh? Hakuna kitu kama hiyo. Eh? Mimi hata simujui huyu, simujui hata sasa muona hata.
You should get a life.
Mimi nikienda kazi nampigia simu, namwambia niko kazi.
Hebu sikia, he still denying you.
Eh?
tunaonananga.
Bado anakukana na umekwama hapo unamtaka.
Inaingia eh? Na kama Mama Sam.
Ananikana kitu ile anajua, ni kitu anajua. Alfred ananijua.
Hata nikiwa kwa nyumba mimi nikipiga simu nampigia simu saa ngapi?
Ananijua. Unaweza kaa aje na mtu tu ya sina ukose kumjua?
Eh? Nampigia simu saa ngapi?
Na ukunje ubebe mimba yake, mnaweza kosa aje kujuana na
Nakwambia you still don't know him.
Ngoja.
na ametoka hata njusi alikuwa kwangu.
Okay.
Tutaweza kosa kujuana aje?
Hiyo pregnancy mlikuwa mumeplan ama imehappen tu bila kutaka?
Na hiyo tulikuwa tumeplani, ni kitu tulikuwa tumeplani na yeye na tukaongea.
Tuplani mimi na yeye.
Okay.
Ikifika mahali mtu anakulipia nyumba,
Mimi simu
Yeah.
anakuletea shopping, si ni kitu mlikuwa mmeplan?
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, ni kitu ilikuwa.
So kwa nini kama mlikuwa mmeplan sasa mbona akuja tena akwambie utoe mimba
Aliniambia nitoe mimba kwa sababu nadhani ni kama alishuku nilichukua namba.
ya mke wake na hataki mke wake ajue story?
Na hataki mke wake ajue hii story.
Okay, okay.
Sasa akaenda hiyo nini chini ya maji, mimi nitoe hiyo, akawa anataka kunipoison.
Yeah.
Daktari mimi nikaenda, mimi nilichukua hatua ya kuenda hospitali. Nikaenda nikaambiwa niko pregnant for 3 months. Na huyu daktari akasema huyu anataka kunipoison.
Kwani ulikuwa unahisi vibaya tumbo?
Nilikuwa ninahisi ninadungwa huku na huku, vitu zinanidunga na huku na huku vibaya. Nilikuwa najihisi vibaya sana. Sasa nikachukua hatua mimi nikaenda wapi? Hospitali.
Ukaambiwa unapoisoniwa?
Nikaambiwa ninapoisoniwa na mwenye ananipoison ni Reverend. Ni yeye ananipoison.
Juu yeye ndo the only person mwenye anakuja kwako.
Ni yeye tu, ni yeye tu tulikuwa tunajuana.
Okay.
Sasa
So wewe unaishi peke yako?
mi naishi peke yangu.
Okay, but yeye anakujanga.
But yeye anakunjanga kwangu.
Okay.
Njuu analipa nyumba na analeta mahitaji ingine.
Yeah. So alikuweka akakwambia wewe ni mke wake?
Mi alikuwa ameniambia mimi ni mke wake.
Unajua kwao?
huyu ni mkora.
Aliniambia mimi ni mke wake.
Unaona hata vile anaongea?
Okay.
Hebu angalia, unaona vile anaongea?
So
Ameniambia anafanya contract tu
Hapana.
okay.
hivyo. Aliniambia anafanyanga contract.
Okay.
Yes.
Sasa wewe ni mke wake, haujui marafiki wake, haujui kwao nyumbani, haujui anyone.
Sijui marafiki wake, sijui kwao nyumbani.
Utakuwa aje mke wake na haujui watu wao?
Aliniambia yeye anafanyanga kazi ya contract na nyumbani atanipeleka baadaye.
Unaona vile anadanganya? Ona tu.
Okay.
Unaona?
Hivyo ndio alisema.
Okay.
Unaona vile anaongea?
Alisema hivyo.
Unaona vile anaongea? Mama Sam, hebu angalia vile anaongea.
Naongea kitu ya ukweli.
Mimi hata nashindwa ulikuwa umeangalia wapi, ulichagua nini?
Umesikia? Umesikia vile anaongea? Eh?
Juu seriously, next time can you uchagua brain.
Ni ati no.
Chagua brain.
Sikiza.
As simple as that. Chagua brain.
Mama Sam, Mama Sam, let me tell you, let me tell you.
Mama Sam nini?
Please, huyu simujui.
Amekwama hapo anakujua, mnapendana oh.
Simujui. Si hakuna kitu napenda.
Na msichana ndio maana nimekuambia next time pata brain.
Napenda na mwenye mzee sijui. Hmm? No.
Ananijua hata yeye
Na imagine hata you know,
Napenda mtu mwenye simujui.
ayusi brain kwa sababu ni yeye amekuja kwa life yangu.
How? Eh? How? How now napenda mtu mwenye simujui?
Na mimi alinipata mimi nikiwa peke yangu na akaanza kuniambia mambo ya mapenzi sijui nini, ananipenda, ana bibi.
Mimi usimujui si... Ongea na rafiki yako, eh?
Mimi
Okay.
Unaona vile ongea na rafiki yako, huyu mimi
nikukunja kurealize nyuma
Sasa hebu
simjui.
ndio ako na bibi.
tulia mzee, kwa sababu wewe kazi yako ni kukana hapa na huyu msichana anatuambia vitu mingi sana ambazo umekuwa ukimfanyia.
Na, unajua kama sio sheria huyu nitaweza mchapa hapa saa hii.
Yeah, ni vitu mingi.
Na kama sio mimi simjui, huyu ni mtu anataka kuniharibia ndoa.
You have to understand everyone has a right to expression and their opinion.
Nitaweza mchapa? No. Eh? Eh?
Okay?
Nikiharibia ndoa, nani alikuambia
Opinion for madam,
ebu
ukunje ulale kwangu?
madam. No, mimi
man up,
Ngoja kidogo mama.
nitaweza mnyoro saa hii.
man up, man up, man up.
Nitaweza mnyoro saa hii.
Huyu ni mwanamke, tumepita hizo enzi, no, tumepita hizo nyakati za wanaume kupiga wanawake.
Wewe nitamgonga Mama Sam. Mama Sam. Mama Sam, nisikize, nisikize, nisikize Mama Sam.
Yeah.
For once, reason like a man and like a gentleman for once.
Nisikize. Nisikize. Mimi tumekaa na yeye, tunaishi naye kwa nyumba. Nikienda chobu nakwambia leo naenda mahali fulani. Nikwambia nipakie manguo, sitakuja kesho. Nakuja kesho, leo sikuji. Naenda nikienda mahali sasa kupigia simu. Nakwambia tuko mahali fulani tumefanya ABC.
Nimekwambia I'm not stupid.
Nakuja kupatana aje na mwanamke. Hmm?
Zile shati zinadisappear kwa nyumba, nilikwambia.
Nafanya nini yangu underground.
Sile nilikwambia aje silipaki kwa Mike.
Shati zenye haziko kwa nyumba ziko kwa nani?
Si nilikwambia kwa gari ya Mike. Si nilikwambia silikuwa ndani.
Ah.
Eh? Mike wakati anaenda car wash akaniambia sijui watu wa car wash ndio walitoa, nikamwambia achana nazo.
Sikia, bad liar.
Eh?
Yeah. So
I'm telling you.
No.
Mike ndo accomplice wako?
No, Mike tunafanya kazi naye.
Uh-huh. Okay.
Michael Lee.
Yeah.
So, iko time tunaendanga na gari yake.
Yeah.
Hiyo sati anasema nilikuja nikamuexplainia, nikamwambia wakati Mike alipeleka gari car wash, ni kama vijana wa car wash ndio walitoa hizo manguo, nikamwambia achana nazo.
Yeah.
Nikakuja nikamwambia,
Wakava.
Mm.
eh? Sasa vile nilimwambia hiyo ikaisha.
Wakava. Hiyo ni car wash gani hata ina policy, inaraniwa na wezi ama?
Mm.
Ah, unajua vijana wataweza toa, ilikuwa kwa
Unawezaje toa vitu za mtu uweke na si okay, that one coincidence.
Kwa gari yake.
si nilikwambia mpaka Mike ama nipigie Mike simu saa hii.
Na hiyo ni incident moja. Na achana na maneno ya Mike ama whatever ama whatever you.
Eh? Nitampigia simu, nitampigia. Hata nitamwambia iko msichana anataka kuniharibia ndoa.
Sasa unataka ikuwe ni mkutano.
Eh, mama mimi sikujui, achana kuniharibia ndoa. Unajua maneno imenini sana.
Unanijua, wacha kuniruka, unanijua.
Mimi sikujui, wacha kunipea pressure kwa nyumba yangu wewe.
Unanijua. Si unafanya kazi ya mjengo? Si unafanyaka kazi ya mjengo?
Hapana. Mimi kazi Mama Sam, unaona sasa? Unaona vile anasema?
Hata yeye ako na contract yandi ya mjengo.
Mimi nafanya mimi. Eh?
Ngambuti siko wapi?
Eh? Gambuti zangu.
Ngambuti siko wapi? Sako.
Mimi nafanya Mama Sam, angalia sasa.
Ngambuti siko wapi sako?
I think huyu pia ni kama ajielewi.
Unaona vile watu wanaruka akili? Eh?
Ngambuti siko wapi wa sako?
Na unajua mtu anakuwa na mimba alafu anaanza hiyo mimba yake nampeleka.
Wako ni mgani wewe mwenye anafanya kwa mjei?
Eh?
Hata huyu anafanya kazi, anafanya car wash na anafanya mjengo.
Mimi Mama Sam, hebu angalia.
Ako na contract mingi.
Okay.
Naita Mike saa hii Mama Sam tusome na maneno na Mike.
Kuna nguo siko kwako, na kama unataka udhibitishe, kuna nguo za huyu siko kwangu.
Wacha nimwambie akuje. Nimpigie simu.
Kuna nguo zake ziko kwako.
Nguo zangu ziko kwako.
Siko nguo, mimi nilimuoshea.
Nguo Mama Sam, ni nguo gani hakuna kwa nyumba?
Kuna nguo siko kwake, nilimuoshea zake.
Nguo gani Mama Sam? Ni nguo gani hakuna kwa nyumba?
Kwa hivyo aache kuruka story.
Eh? Manguo zangu zote si ni t-shirt zipotea mbili.
Ni kitu anajua. Ni kitu anajua.
Zikapotea.
Eh? Si ni hizo mbili peke yake.
Zikapotelea wapi?
Sasa unasema nguo gani?
Najua kuna cases za nguo kuibiwa kwa kamba, lakini sasa kama hii kuibiwa kwa kamba ilipotelea wapi?
Nguo gani? Hebu tukirudi kwa nyumba. Tukirudi kwa nyumba, utaifanyia kunieleza nguo gani?
Ulivaa ukarudi na nguo tofauti na bado unataka uniambie?
Eh? Nguo tofauti aje? Jacket ndio si nikwambia jacket nilinunua. Eh?
Yeah, hiyo inaeleweka, unaweza nunua jacket
Yeah? Sasa hiyo ndio nilikuja na nguo tofauti. Si ninunua jacket, nikakwambia jacket nimepata wakiuza pale nikanunua.
na shati nayo ukawaachia shati ukakuja na jacket.
Shati zilikuwa kwa ile gari ya Mike.
Sasa mzee, kitu yenye sisi tunasikia hapa ni unadanganya mke wako na
Eh? Yes, eh.
Ah, very a bad liar, I'm
umekuwa ukimdanganya for a very long time na
Hapana, mimi
telling you.
unatumia Mike kama shield yako, okay?
hapana. Mike Kolili.
Unashinda hapo ukimgaslight ukimwambia hata nitacall Mike saizi ya confirm hii story.
Eh?
Na msichana anasema umekuwa na yeye, ako na mimba, umemweka kwa nyumba na sasa unataka atoe mimba na umekuwa hata ukimpoison.
Mike anakuja. Huyu msichana simjui maana. Hapana, mimi simjui hata kidogo.
You are a very horrible human being and a very bad liar.
Simjui, no. No, madam.
Angels, we are coming back right now so that tutajua mbivu na mbichi.
Eh? Eh?
We will get all the evidences we want and you have to tell your wife what is going on.
Ah.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Ona.
Bye.